Pamba wewe.
Sio nakupamba. Mapishi hayo jamani, mapishi hayo. Yeah, so
Na pilipili umeziona? Mwendo kasi.
Okay guys, kingine ambacho kama hamjui, unajua raha ya kuwa na mke. Haya, unaweza ukaja nyumbani unakuta wamepika wali, wewe unaambia bana mimi namna ugali.
Usumbufu.
Hamna, sio usumbufu, utakataa. Lazima kipiko kile ambacho mmeo anataka. Kwa hiyo ndio hicho silika moja hiyo. Lazima tujidai sisi kama wanaume bwana. Yeah, endelea kutufuatilia mwanzo mpaka mwisho. Yeah, asante sana. Au unawaambiaje na wewe?
Mi sina la kusema zaidi ya kwamba huyu jamaa ni msumbufu.
Haya, sawa sawa.
Mpe Luisa chakula.
Huyu ni dada Lui. Huyo. Huyo. Wewe ni kucheza na makatuni tu. Si ndio? So guys, mara nyingi mi kazi zangu huwa nafanyia sana kwenye laptop kama hivi.
Pia bana.
Naona mistaki ya hapo. Sema nitoe nini? Leta remote. Remote umeweka wapi? So jamani, wakati hizi tunasubiria nani kuku, yeye amepikiwa.
Kuku. Kuna mtu anashindiliwa nani hapa?
Hii ni nini na nini? Hii ni mchele.
Inaitwa Kiswahili inaitwa dida.
Kwa Kiswahili Waswahili wataelewa inaitwa dida.
Dida.
Ni mchele, maziwa
Ila kinyumbani nyumbani huku tunaita.
halisi, hajawekwa maji.
Imewekwa maji kidogo.
Okay. Kwa hiyo yeye hatakula kuku.
Kuku huyu anakula shingo tu.
Lui, kuna kuku, wewe unakula hii kitu hapa eh? Kula mchele. Haya bana. Lui. Yeye yuko busy na makatuni tu. Yaani yeye full time katuni. Hana mpango wote.
Ndo Luisa huyo.
Sawa.
Hapa namshindilia ili ashibe shibe.
Pige menyu.
Sije kawa ni